I'm your sweet Mangi.
Sweet Mange.
Nikki ukaamua kuniacha nyuma kidogo.
Oi.
Naomba unipe ule mstari mmoja tu wa Nikki unaoimba. Nitakununulia Brazilian hair, what and what and what. Please.
Sitakupa Indian Air, takupa mtaji wa kuwauzia Brazilian Air. Sitakupa Brazilian hair, takupa mtaji wa kuwauzia Peruvian.
Oh oh.
Yeah. Hasa kwa nini singekuwa ni ya Kichaga pale nini?
That's it.
Nitakupa mtaji mwingine.
Wachaga hawatengenezi nywele.
Ah, yeah, ungeniambia hata unanipa mtaji wa kutengeneza kitu kingine, hata kuuza mbege.
Yeah. Unajua the idea ni kwamba si msichana anaweza kuja kusema naomba nilipie saloon, na saluni anasema nataka labda Indian Air.
Yes. Yes.
Na mimi nikaona okay, kwa sababu usirudi rudi na hilo ombi, itakupa mtaji. Utakuwa unauza nyingi, so utavaa aina zote utakazotaka.
Hivi mlikuwa mnajua? Karibu sana kwenye show ya Kijanja, The Base ya ITV. Share na sisi kupitia Facebook, Twitter pamoja na Instagram, The Base ITV.
Yeah.
Leo tuko na Nikki wa Pili, mdogo wake na Joh Makini, mwanakaka anakuambia msomi kutoka Arusha. Sio mstari wangu, mstari wa Dogo Janja anakuambia Arusha. Msomi wa kwanza, Nikki wa Pili.
It's
Mimi niliachaga Makongo. Tutakuja kupiga story humu ndani.
Shalia Ara.
Karibu sana.
Nafikiri itakuwa ni mara yako ya kwanza kupiga story na sisi kupitia kwenye The Base ITV, and it's Friday day, my people.
Asante, asante. Yeah, the best.
Yeah.
Moja kati ya watu ambao napenda unachokifanya, unajiamini kwenye kila kitu na sekta of course, na harakati ambazo umekuwa ukizifanya, uchambuzi, knowledge, umebarikiwa sana. Right?
Blessing, blessing.
Asili yako ni nini haswa? Asili yako ni Arusha na Moshi ama asili yako ni kwa vile umekulia Arusha, sisi tunakujua ni mwa Arusha tu peke yake?
Yeah, mimi nimezaliwa na kukulia Arusha, lakini babangu ni Marangu na mamangu ni Mgweno.
Okay. Aha. Kwa hiyo ni mwenyeji wa
Yeah, lakini
Chaga OG.
Kilimanjaro kabisa.
yeah, mimi ni Mchaga wa Kilimanjaro lakini ambaye amezaliwa na kukulia Arusha.
Arusha.
Aha, okay.
Yeah.
Nice one. Umemaliza PhD, uko bado unaendelea na masomo ya PhD?
Yeah, niko nasoma. Yeah.
Okay. Na ni moja kati ya watu ambao umezungumziwa sana kwenye mitandao. Like unasoma lakini hautaki kuajiriwa, labda unataka ujiajiri mwenyewe binafsi.
Yeah.
Nimeona hata cartoons zingine ambazo wamekuwa wakikutungia kwenye mitandao kwamba huyu jamaa inakuaje, lakini pia na vitu vingine kama hivyo. Alafu ni moja kati ya watu ambao uko na washikaji na watu wa karibu kwenye serikali na viongozi na all that na vitu vingine kama hivi hapo.
Yeah, sometime.
Unafikiri ni kwa nini?
Kwanza nikianza na swala la kusoma na kazi, nafikiri ukishamwambia mwanafunzi aende shuleni kusoma kwa ajili ya kuja kupata kazi, umeshamdanganya.
Okay.
Watu wanatakiwa waende shule kulearn, kujifunza, ndio dhana ya kwenda shule.
Yeah.
Na niseme kwa haraka, unajifunza vitu vitatu. Kwanza unajifunza kuhusiana na wewe mwenyewe.
Okay.
Okay.
You understand? Mimi ni Nikki, na confidence, my emotion zangu ziko hivi, na kipawa hichi, na talent hii, naweza kucope hivi, naweza kumanage stress hivi, na umeelewa? Cha pili unajifunza dunia inafanyaje kazi.
Okay.
Hapa niko ITV, ITV ilianza wapi? Why ITV? Why tunafanya the base? Umeelewa? Why mambo yako vile yalivyo?
Okay.
And then cha tatu unajifunza kuelewa watu wengine. Unaelewa kwenye maisha kila siku unaishi na watu.
Yeah.
Okay.
Kwa hiyo you need skills ya kuweza kuishi na ujirani. Kama hapa mnafanya kazi as a team, lazima ujifunze kuwaelewa watu ili muweze kufanya hichi kitu.
Of course. Sure.
Kwa hiyo tukiwa tunawaambia watoto waende shule kwa ajili ya kufanya kazi, wakifika shule na wenyewe wanaenda kujibu mitihani kwa sababu na lengo ni mwisho.
Okay.
Lakini ukimwambia aende shule kwa sababu ya kusoma, ya kujifunza na kukua yeye mwenyewe, utapata watu ambao wanatoka shuleni wakawa watu bora. Kwa hiyo ndio maana hata the whole idea ya start kazi, nimesema from 6 degree hadi master, start kazi. Spend kabisa watu ambao spend kabisa idea kuambia mtoto dhana ya shule ni kupata kazi. So ina maana kama mimi sasa hivi nina kipaji naweza kuingiza muziki, kwa hiyo niache shule.
Yeah.
Kwa hiyo shule ni sehemu ya watu kwenda kukua na kuboreka, sio kwenda kusoma kwa ajili ya kazi.
Sure.
Sawa.
Na uzuri ni kwamba sasa hivi at least watu wameanza kuandaliwa kwenye soko la kujiajiri wenyewe binafsi.
Kabisa.
Wasomi wengi kwenye dunia ya sasa hivi, ha?
Tunarudi kwenye video.
Yeah.
Sweet Mangi, umeenda umetoka zako hapa mpaka South Africa.
Yeah.
Kwenye chorus amesimama Chinbiz.
Chinbiz.
Kwa nini hajaonekana kwenye video?
Chinbiz, yeah, okay.
Hold on, hold on. Hiyo ni moja. Alafu pili, kuna story ambazo ziko mtaani saa hizi ni kwamba video yako ulivyoifanya, idea imekuwa imekopiwa na kupesti za ya Kanye West kidogo, kina Rihanna nini, kwenye zile draft za kuchora sijui kama unatokea umechorwa nini.
Graphics.
Ulichukuliaje hili baada ya kuona kwamba watu wanaweza kucompare video yako na video za watu wengine wa nje wakisema kwamba hauna kitu kingine kipya zaidi umekopi na kupaste video?
Hiyo ni lame thinking kwa sababu watu wakisema rap unasema umekopi, mbona Jay-Z ana rap, Drake ana rap, mbona Joh Makini ana rap, mbona G Nako ana rap. It's rap. Umeelewa? Kuna aina za video. Kwa hiyo video yangu inaingia katika hizo aina za video.
You understand? Kwa mfano, kuna video za kuweka magari, nyumba na nini na nini. Ziko za aina nyingi. Wewe unaweza kuweka limousine, mimi nikaweka bajaji.
Okay.
Hizo ni video za aina hiyo. Hizo ni video za indoor ambazo zinakuwa zina graphics za aina yake. Kuna ya kwangu hiyo, kuna ya Kanye West Stronger, kuna Damian Marley na Bruno Mars Liquor Store, kuna Rihanna Rude Boy.
Okay.
Ni type ya hizo video. So kitakachotofautisha ni graphics. Mimi graphics zangu hizo hujaziona sehemu yoyote za malipsi manini, lakini hiyo ni aina ya video, ni kama tunasema ni football. Lakini kuna Man U anacheza football, Arsenal anacheza football na nini Chelsea. So usema Man U imecopy football, mbona Arsenal wanacheza football? Come on, it's football, lakini katika mtindo upi?
Okay.
So wakati unazungumza kuhusiana na video, ni nani ambaye alitoa idea ya hizo graphics nyingi kwenye hiyo video kwa South Africa?
Yeah. Of course, idea kwanza mimi, yeah, wakati nimeenda South nilikuwa sitaki, unajua ukisema mtu ameenda kufanya video South tayari kuna kitu kuna akili watu wanajua atakiona. Kwa mimi sipendi kitu ambacho watu wanaweza kutabiri kinakujaje.
Sure. Magorofa mazuri, wasichana wazuri.
Yeah, ndio vitu ambavyo wanajua magorofa mazuri, magari, of course kule kuna sehemu nzuri, si ndio?
Yeah, sure.
Alafu pili nenda na Joe, nilikuwa sitaki video yangu na Joe kwa namna yote ile zifanane.
Okay.
Kwa sababu jue hii ni biashara. Kama mimi nitafanya kitu ambacho Joe amefanya, tutakuwa tunawaboa mtazamaji. You understand?
Sure. For real.
Kwa hiyo mimi hiyo video yangu nilitaka iwe hivyo. Sema sasa yeye Justin sasa hizo graphics za kwake, lakini nimemwambia mimi nataka video, nilimpa mfano mbia kama umeshawahi kuona Liquor Store Bruno Mars, nilikuwa nataka video ya ndani ya aina hiyo, lakini nilikuwa na wasiwasi kwa sababu ukali wa video Bongo, magari mazuri, umenielewa,
Wasichana
Yeah.
wasichana wazuri, umeweka mavitu mengi, lakini kuna ukali wa video in term of idea na ubunifu.
wazuri.
Hapo hapo amezungumzia Aloy kitu cha kwamba walikuwa wote wako South Africa na Joe, alafu hakutaka video yake na Joe pia zifanane na nini na nini.
Sure.
Uonagi kwamba kuna ile kitu ya kusema kwa mstari wa Joe anasema unaandikiwaga na Nikki, no mimi situmii hiyo kalamu natumiaga biki. Uonagi kwamba undugu brothers mliokuwepo nao freestyle, kuchana, kurap, mnakuwa mnafanana kiasi kwamba mpaka shabiki zenu wanaona kwamba mnakuwa. Hebu tuambie inakuathiri vipi
I think mimi najua tufanani michano. Joe na anavyorhyme na Nikki ni tofauti, Jinako anavyorhyme ni tofauti.
uandishi?
Hapana, mimi kama Joh Makini ana uandishi wa Nikki kabisa. Sitaki kazi. Baba Swale, Good Boy, Q Jamaa, Joh Makini sio topic zake kabisa. Angalia topic zake. Don't Bother, I See Me, CUT.
Za za kuvimba.
Hazifanani na Nikki. You understand? Yaani Joe engo yake muziki wake unaoenda because ni Joh Makini, ile ndio story ya maisha yake anataka kuelezea kupitia muziki.
Okay.
Yuko hivyo. Na Nikki unamuelewa ni mtu ambaye kidogo muziki wake anataka pia kuelimisha sana. You understand?
Nice one.
Yes.
Anataka kitu ambacho ukifikiria akikisema unakifikiri, unaweza ukakifikiri, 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 ukakifikiri.
Okay. Nataka turudi kwenye mashairi ya ngoma. Tuzungumzie nataka turudi kwenye mashairi ya kwa maana ya kwamba kuna watu wanasema mziki, kuna baadhi ya mziki ambao ukiufanya hauishi kwa muda mrefu, right?
Sweet Mangi. Okay.
Lakini nyie ni moja kati ya watu ambao mnaandika mashairi ambayo labda let's say mashairi ya Joh Makini yanaweza yakadumu zaidi ya miaka 10 ama miaka 7.
Yeah. Yeah, chochote popote tukisikiliza leo tunasikia classic.
Classic. Yani nikisikia ile sound najua kama ngoma ambayo ogopa sana kitu ambacho kinadumu kichwani kwa mtu kwa muda mrefu.
Yeah.
Unafikiri siri yenu ni nini haswa? Nyinyi kama timu ya Weusi na wewe kama Nikki wa Pili. Tofauti na watu wengine, mashairi ya mtu mwingine anaweza kadumu ndani ya mwaka mmoja. Siku hizi ngoma inaweza ikadumu ikaishi ndani ya miezi 6 7 tulishasahau.
Nafikiri unatakiwa ili ngoma yako idumu inabidi ukizi mahitaji ya maeneo yote. Yaani uandike vizuri, urap vizuri.
Kwa maana okay.
Mwingine anaweza kuandika vizuri lakini rap vibaya. Urap vizuri, utengeneze melody nzuri ya chorus.
Okay.
You understand? Alafu utengeneze beats nzuri. Na katika maeneo yote yafanyiwe kazi na watu ambao wanaweza. Yaani beats ipigwe na producer ambaye kweli ni producer. Kama ni chorus aimbe mtu anayejua kuimba chorus.
Okay.
Kama ni kuflow, a flow.
Okay.
Kwa hiyo ukicombine hivyo vitu vyote unapata a pure music, unapata mziki halisi. Sasa mziki halisi unadumu hata leo unaweza kusema Marijan Rajab leo.
Sure.
Yeah.
Okay. Nice one.
Weusi, okay, Aloy. Weusi, wakati turudi kwenye Weusi.
Yeah.
Nyimbo ya Safari haina video. Baba Swaleh haina video.
Yeah, ya kwangu hiyo. Za kwangu. Kwa hapo umerudi kwangu sio kwa weusi.
Ya kwako, lakini umefanya featuring na watu wengine wengi.
Yeah.
Kwa nini haujatoa video, umekuja kutupa Sweet Mangi?
Yeah. Kwanza mimi I like the idea kutoa video inakuza mziki mataifa kisoko na nini, lakini mimi sio msanii ambaye pia anategemea video.
Umeachia audio na video.
Naweza kuonyesha kwamba mimi naweza kufanya hii Sweet Mangi hata isingekuwa na video, it's a hit. You understand?
Yeah, it's a hit. Yeah.
Hit song, yeah, for real.
Yeah, kwa hiyo mimi kwanza moja sitegemei video. Safari toka wiki moja was a hit, Baba Swale was a hit. Lakini Safari niliwish sana kufanya video, lakini watu ambao walishiriki kwenye Safari kwa ni ngumu kuwaweka pamoja. Jux alikuwa anakaa yuko China muda mrefu. Umeelewa?
Yeah.
Kuna kipindi Jux alikuwa amekuja tukataka Vanessa akaenda Coke Studio. Umeelewa? Kwa hiyo mazingira na timing. Baba Swale kikweli pia najua nitaka nifanye video, lakini nataka kwenda kufanya video, mambo ya shule na kaingia hapo katikati.
Aina noma. Shout out to Nikki wa Pili, tuko naye humu ndani kupitia kwenye The Base ITV. Nataka tumalizie kidogo, right? Tuzungumzie kuhusiana na swala la ulipaji wa wasanii kwenye media house. Ni kama mwezi sasa hivi ama miezi miwili nyuma imepita, kumekuwa na watu kila mmoja anazungumza hisia zake, lakini kama kumekuwa na kutokuelewana kati ya wasanii pamoja na media house, ama wao wenyewe pia wasanii, mara nyingi ni wasanii wao wenyewe kukaa wote kwa pamoja kutafuta design tofauti. Nichukulie mfano mzuri kwa Kenya. Nafikiri pia na kwenye kulikuwa hakuna mfumo mzuri ambao mpaka sasa hivi sisi hapa ndani tunapigania kutafuta mfumo mzuri ili kusudi msanii afaidike, lakini pia media imtumie msanii vizuri na nyinyi pia muitumie media house vizuri. Ukuaji wa media Tanzania bado ni mchanga. Unanielewa vizuri?
Yeah.
Tofauti na ukienda Nairobi, media house Kenya ni nyingi, zaidi ya radio 200, 300, kila mmoja anatengeneza, wanavutiana ugali mule mule. Binafsi kwako unaitazama vipi swala la wasanii kulipwa na media house?
Kwanza wasanii sasa hivi wameshakuja pamoja. Wasanii tulishakubaliana tunachokitaka na kupitia vyama na mashirikisho, nafikiri ajenda ya wasanii imeshaenda mbele. Changamoto ni kwamba tunalipanaje, tunalipana kiasi gani? Mimi nasema ni kwamba media house, wasanii, watu wa serikali tukae kwa pamoja, kwa sababu media inatutegemea sisi kupata content na kusababisha watu watizame media na wenyewe wapate matangazo. Lakini pia na sisi tunategemea media itangaze kazi zetu, tupate show, endorsement na muziki wetu ukue. Kwa hiyo sisi ni watu ambao tunategemeana. Lakini katika huu mtegemeano wetu wote tufaidike. So mimi nasema kwamba yale mapungufu ambayo yametokea katika eneo la hili swala, turudi mezani, wasanii, media na to discuss, tukubaliane kile kitu ambacho kitakuwa kina faida kwa pande zote.
Ni kwamba kwa mpaka sasa hivi bado kuna nani?
Yeah, bado kuna
Hakuna mwelewano mzuri, hakuna mfumo mzuri ambao mmeutengeneza.
mifumo ipo, mfumo hauwezi kuwa perfect kwa kiasi hicho, lakini utakuwa na mapungufu na unaambua room ya kurekebisha huwaga haijai. Kila siku lazima kuna kitu cha kurekebisha.
Okay.
Kwa hiyo mimi ninachokisema ni kwamba kama labda issue ni rates, au kama labda issue ni amount, au kama labda issue ni namna ya kudistribute, tukae tuongee na tuangalie pia uhalisia. Kuna redio zingine ni ndogo, hazina kipato, wengine wana kipato kikubwa, lakini pia na wenyewe wana cost na kila kitu.
Sure.
Cha msingi ni kwamba hili swala lisije kuua upande wowote, lije kuwa ni swala ambalo linaendeleza. Kwa hiyo
Mimi naomba niseme asante sana Nikki.
Hicho ndo cha msingi. Asante sana Nikki.
ai.
Thanks for your time, bro.
Thank you for your time.
Thanks for your time too.
Appreciate it.
Ila blaza unaoa lini tena?
Mimi kuoa hamna formula, kwa sababu it has to come natural. Ikija tu unaweza kusikia hata kesho nimeoa.
Tunarudi hapa hapa ndani ya ITV Super Brand Television. Yeah.
Yeah.